Mimi ninapokuwa nahubiri haya maneno sio ya kwangu. Hapa mimi nampigia debe Yesu pamoja na maisha yako wewe iwe salama. Naifanya kazi ya Mungu, nimeajiriwa na Mungu. Ndio maandiko nasema aliyeajiriwa na Mungu atakuwa madhabahuni na atakula vya madhabahuni. Nani ananipa mshahara? Ni Mungu ananipa mshahara. Hajashuka yeye, anatumia watu kama wewe. Pelekee mchungaji hela, pelekee mchungaji suti, pelekee mchungaji gari, pelekee mchungaji nyumba, mnunulie mchungaji kiwanja. Yaani hayo yote hayo ni malipo. Ndio maana maandiko nasema mwimarike, msitikisike, kwa sababu taabu yenu si bure. Kwa hiyo kazi ya Mungu ni kama taabu, lakini ndani yake ina malipo. Kila anayefanya kazi ya Mungu lazima Mungu amlipe. Anakulipaje? Anakuongezea miaka ya kuishi. Anakulipaje? Anakupa afya njema. Anakulipaje? Anakuondolea vizuizi. Anakulipaje? Maadui hawatakuweza. Anakulipaje? Anakufanikisha kiuchumi. Anakulipaje? Anakupa pumzi bure. Vyote hivi ni Mungu analipa yeye. Sisi kazi yetu ni kuifanya kazi yake. Adamu alipoacha kuifanya kazi ya Mungu, akapunguziwa miaka na akaondolewa kwenye utukufu wa Mungu, akatupwa nje. Sura ya 3 Mwanzo. Kwa nini? Kwa sababu ameshindwa kutunza kile kibali. Mtu yeyote usipotunza kibali ambacho Mungu amekupa kwa kuifanya kazi yake, Mungu lazima kuondoe. Mungu lazima aondoe ulinzi. Mungu lazima aondoe zile ahadi ambazo kwako zilikuwa zina faida. Adamu aliambiwa atalindwa na Mungu. Adamu aliambiwa nitakuwa naongea na wewe kila jioni. Vile vitu vyote vikaondoka. Kwa nini? Kwa sababu ameikimbia kazi ya Mungu. Maandiko yanasema aliondoka bustanini. Mimi na wewe hatujui alienda wapi. Labda aliruka fence. Akaacha kazi ya Mungu, akaenda kwenye majukumu yake. Ndipo adui akaja akaweka matakwa yake, akaondoa matakwa ya Mungu kwao. Wakajikuta ghafla wanaifanya kazi ya shetani, ya Mungu imeshakufa. Kwa sababu kitendo cha kwenda kula lile tunda tayari wanaitimiza kazi ya shetani ambayo shetani itakia yeye aifanye hiyo, wakafanya wao. Wamebadilishwa ghafla, kazi ya Mungu ikafa, ya shetani ikainuka, kibali kikaondoka. Tunapoacha kufanya kazi ya Mungu, tunajiondolea kibali wenyewe. Kibali hakiwezi kukaa mahali ambapo watu hawashughuliki na kazi ya Mungu, hakiwezi kukaa kibali hapo. Kibali kipo ili wewe ifanye kazi yake. Mbona Mungu ameachilia kibali kwako? Mimi leo nilisema nimechoka, sitahubiri, nilale tu nyumbani, niende nizule zule tu nyumbani. Yaani Mungu ataondoa kile kibali. Narudi kwenda kulima. Unaondolewa kwenye Edeni. Adamu akaondolewa, akasema michongoma nini vitakuwa ndio vyakula vyako. Kwa vile vitu vizuri ambavyo vilikuwa kwenye Edeni akanyang'anywa vyote, wakatulia pale makerubi, wakaanza kuvitumia vitu vya mtu ambaye amepoteza kibali kwa ujinga wake mwenyewe. Wewe una Edeni nzuri Mungu amekuwekea, kuna kila kitu kuna ndani. Kibali kinakufanya usiumie sana, lakini kwa nini leo unahangaika? Umeikimbia kazi yake. Baada ya kuikimbia kazi yake, kibali kikawa kimeondoka kwako. Kwa hiyo kila unalolifanya linakataa, kila unalolifanya haliendi. Umekimbia kazi. Unasema nitakula nini? Niwe busy na Mungu, nitakula nini? Kodi itakuwaje? Watoto itakuwaje? Umeikimbia kazi. Adamu alikuwa na mawazo kama ya kwako. Hapa Mungu aliponiweka hapa, nataka na mimi nifanye mambo yangu. Akaondoka. Wakati Mungu anasema tulia hapa hapa, utunze, kulima, kuipalilia. Kibali kikaondoka kwake, akabaki mtupu.
Watu wengine ambao waliondolewa kibali au mtu mwingine ambaye aliondolewa kibali. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 4 na ule mstari wa kwanza na kuendelea, maandiko yanasema Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba akazaa Kaini. Akasema, nimempata mtoto mwanamume kwa Bwana. Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima ardhi. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vema hutapata kibali. Usipotenda vema, dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa ushinde. Mmoja ni mkulima, mmoja ni mfugaji. Kwa nini Mungu amewapa kibali cha huyu kuwa mkulima, huyu amempa kibali cha kuwa mfugaji? Kwa lengo la kuinua ufalme wa Mungu, kwa sababu sadaka ndizo zinazojenga ufalme. Bila sadaka ufalme wa Mungu haupo. Kwa shetani pia ni hivyo hivyo, bila sadaka madhabahu haifanyi kazi. Wote wakapewa kibali. Habili ana kibali, Kaini ana kibali. Huyu amelima, huyu amefuga. Wakaanza kuondoa kibali hapa kwenye utoaji, kwenye namna ya kumtumikia Mungu hapa ndio kibali kikaanza kuondoka kwa Kaini. Akatafuta vitu ambavyo vimeozaoza ndio akavipeleka madhabahuni. Mungu akasema, nimekupa kibali, umetajirika, umelima, una mazao yamekubali. Mimi ndio niliyekupa kibali mpaka mambo yote yakafanyika hayo. Alafu mimi tena unaninyonga na kiondoa kibali kwako. Alafu huyu ambaye ameelewa kwamba nimempa kibali, hawa wanyama alionao ni kibali kimemfanikisha. Bila kibali hawa wanyama angekuwa anakufa. Ni kibali ambacho nimeweka juu ya wanyama wako, ndio maana wanazaliana wamenona. Akabeba walionona akapeleka madhabahuni. Mungu akampa nani? Kibali ya pili. Mungu anamwambia Kaini, inawezekana kibali kikarudi, hebu fanya vema. Jamaa akakataa. Ukitenda vema hutapata kibali. Angalia dhambi iko mlangoni, inakuotea, inakutamani, inataka ukosee ili kibali kiondoke. Badilika. Jamaa akagoma. Ndio kwanza akamkamata ndugu yake akaenda kumuua. Mungu anauliza, ndugu yako yuko wapi? Damu inalilia. Angalia jeuri ya watu ambao hawataki kumtolea Mungu sadaka. Mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Hivi kama mtu kama huyo ameweza kumjibu Mungu hivi, angekuwa yuko na mimi hapa leo, angenijibuje? Angenizabua na makofi mshirika huyu. Mshirika kiburi huyu. Ndugu yako yuko wapi? Damu inanililia. We Mungu vipi? Mimi ni mlinzi wa huyo ndugu yangu. Wewe sio tunayemlinda. Mimi sio mlinzi wa ndugu yangu. Angalia matokeo hapa. Mstari wa 11. Maandiko yanasema basi sasa, Mungu anamwambia, basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake